إن الله كان بما تعملون خبيرا. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم ليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا دينا إلا قضيت، ولا عسيرا إلا يسرت، ولا بعيدا إلا قربت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا مبتلا إلا أعنت، ولا عسيرا إلا يسرت، ولا عازبا إلا زوجت، ولا حاجة من حوائج الدنيا وعذاب الآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أن تيسر علينا أمورنا، أن تيسر علينا أمورنا، واقض جميع حاجاتنا، واقض جميع حاجاتنا. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا إنك ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وإننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، لنكونن من الظالمين، لنكونن من الكافرين. ربنا تب علينا، ربنا تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وارحمنا فإنك أنت أرحم الراحمين، فاغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. معاشر الحاضرون الأفاضل، سنخرج في هذا اليوم في البحر قصص الأنبياء Wasanadhhabu ila tazkiyatu nufus. Kidogo leo tutatoka katika bahari ya kuzungumza visa vya mitume na tutakwenda kuzilea nafsi zetu kama ilivyo ada. Itakuwa kuna baadhi ya siku tutakazokuwa tunahudhuria, basi tutaelezana habari za mitume kwa kuwa ndio maudhui yetu makusudi. Lakini miongoni mwa siku hizo zitapita katikati yake siku ambazo tutakumbushana baadhi ya mambo ambayo yanahusu maisha yetu, yanagusa familia zetu na hata dini yetu na kule tuelekeapo kwa Allah Jalla fi ula. Na makusudi zaidi ili kuweza kutengeneza njia kwa ajili ya kurudi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo nilikutana na mzee mmoja akanipa hikma moja, nikaichukua na kuibeba hikma ile na nikaifanya kuwa ni katika hikmatun baligha, hikma za hali ya juu kabisa. Ameniambia ya kwamba kawaida mzazi huwa ana njia mbili ambazo humwonyesha mwana wake. Ima mtoto yule amwambie mwanawe, imshi fil ardi, tembea tu katika ardhi mwanangu, tembea utakavyo, fanya upendavyo, nenda yani namna upendavyo wewe. Huyu yuko mzee katika wazee tunaoishi nao, na yuko mwingine yeye huwa anamwambia mtoto wake, mwanangu, tembea utakavyo, lakini katika njia hii hapa. Hawa ni wazee wawili tofauti. Anayemwambia mwanawe inuka utembee, lakini njia hii hapa, lakini na yule mwenye kumwambia mwanawe inuka utembee mahala utakapo. Akaniachia mwenyewe niweze kuipambanua hikma hii, nikaipata ya kwamba kumbe ule msemo waliousema wazazi wetu nyakati hizo, mtoto unavyomlea ndivyo anavyokuwa, au mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Manake kwamba mtoto ukadri utakavyokuwa naye na kuinuka naye katika familia, katika nyumba, katika makazi yako na hata mizunguko yako ya kawaida, namna utakavyokuwa naye ndivyo mtoto yule atakavyokwenda vile vile. Ukiwa unaanza mapema kumwambia hakika hili na hili na hili ni baya katika maisha yako, usiyakaribie, na hili na hili na hili ni zuri katika maisha yako, yafuatilie. Mtoto yule mapema ile anainuka, anajua kibaya ni kipi na kizuri ni kipi, na anaweza akaweka katika mizani viwili vile. Mwisho wa siku, kwa kuwa ulishamuongoza pazuri, basi hatoacha mtoto yule kuelekea katika pazuri, na ndivyo tunavyomwomba Mungu atuongoze katika njia kama hivyo. Lakini mtoto huyo umemwacha pasi na kumfunza tabia, kumfunza mazuri, kumfunza miamala na watu na namna ya kuishi nao, mtoto yule anaweza akakua. Sasa wakati umefika wa wewe kumkataza, akawa hataki kukatazika. Kadri unavyomwambia mwanangu, hebu kamata njia hii hapa, kumbe njia ile uliacha kumwonyesha mapema wakati wake anakuwa. Baada ya kumnyima njia ile, sasa katika nyakati hizo anakuona kama mpuuzi tu unayemwambia maneno yale, umwachishe kizuri akielekee kibaya, atakuona wewe hufai na huelekei kabisa kunielekeza. Kwa njia zinakuwa ni mbili wanazo mikononi mwao wazazi wetu, imma shakiran wa imma kafura. Naam, tumeelezwa na Qur'ani, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Mwenyezi Mungu ndiyo kawaida yake kumwongoza anayemtaka. Hakuna mtu mwenye kusema amuongoze ampendaye, hakuna. Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye tabia hiyo au mwenye kawaida hiyo na sunna hiyo ya kumuongoza yule anayemtaka. Lakini bado unatakiwa kuchukua hatua kuonyesha ijtihadi ya kwamba mimi nilifanya njia zozote kumhakikisha huyu mwanangu au mlezi wangu au vyovyote vile awae kwangu mimi, basi aione njia iliyokuwa nzuri. Lakini kutokamana na kuchelewa ule wakati wa kumwelekeza, sasa unakuja kufika muda hasikii, haoni, isipokuwa utovu wa nidhamu ameukamata katika mikono yake, katika hali ambayo kusikia hawezi kufahamu chochote katika kile ambacho unasema. Inna hadainahu sabila, sisi mwanadamu tumempa njia, yeye mwenyewe aichukue njia hiyo atakayo aende.
Imma shakiran wa imma kafura, achague atakapo. Sasa ndio yule mzee amenipa maneno yale ya hikma kwamba ameona baadhi ya tabia zetu sisi vijana kutokutaka kusikia amri za wakubwa wetu ni mara baada ya kuyakosa malezi mazuri kutokea kwa wazee wetu. Ndio maana Mtume alikuwa anasema kuambia wazee, adibu auladakum thalathi khisali, watoto wenu wafunzeni mambo matatu: hubbi nabiyikum, wampende mtume wao, wa hubbi ahli baitihi, wawapende watu wa nyumbani kwa mtume, wa qira'atum Qur'an, na uisome Qur'an. Mimi napata faraja mno kuwaona ndugu zangu mfano wa hawa wapo wanasikiliza, sijakuwa lakini wananikumbusha nyakati kama nilivyokuwa wao kipindi, nami nakaa nasikia, nami nakaa naona, asani sifahamu nini anakizungumza Sheikh, lakini kumbe ilikuwa kuna malezi aina yake fulani twaleleka nayo, tumekuwa nayo. Sasa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mfano wetu atufanye kuwa ni wingi na awakuze vijana katika tarbiyatul haqiqiyati lislam, ili tuweze kuunusuru umma. Tukirudi kwa Allah jalla fi ula, at least tuna alama za kwamba tumeunusuru umma huu katika namna yoyote ile, kwa sababu kama sisi tutakuwa ni mashahidi wa kaumu zote zijazo baadaye, kwa sababu sisi kaumu zote tumezisoma na tunaelezana habari za mitume waliopita, sharti mushuhudie walioyafanya wao, ili tujue ya kwamba sisi tumekuwa mashuhuda kwa wao kesho Kiyama. Kwani tulisoma katika kisa cha Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam kwamba kesho Kiyama Nabii Nuhu ataulizwa na Mwenyezi Mungu, hal ballaghta ya Nuh, umefikisha nilichokutuma? Fayaqulu na'am qad ballaghtu ya Rab, ndiyo nimefikisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawauliza umma wa Nabiyullahi Nuh, hal ballaghakum Nuha, Nuhu amekifikisha kile ambacho nimemtuma nacho? Fayaquluna la, wale mabwana watasema Nuhu hajatufikishia kitu, hajafikisha kitu, muongo tu Nuhu. Wakati wao ndio wale waliosema kumwambia Nabii Nuhu, wamemwambia Nabii Nuhu, ya Nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana faatina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Nuhu, umetuletea mijadala mingi, midahalo mingi, tuletee basi adhabu unaotuambia. Ndio hao. Alafu kesho kiyama wanamwambia Mwenyezi Mungu hakikutufika chochote kutoka kwa Nuhu. Ma ballaghna bihi shay'un, kutoka kwake hatujapata kitu kilichotufika. Na Allah atamuuliza Nabiyullahi Nuh, man yashhadu lak, nani atatoa ushahidi wewe kwamba umefikisha? Nabii Nuhu atasema ya Rab, Muhammadan wa ummatihi, mimi atakayenitolea ushahidi kwamba nimefikisha ni Muhammad na umma wake tu, Muhammad na umma wake. Tutaulizwa sasa umma wa Muhammad akiongoza mtume wetu Muhammad, hal balagha Nuh, hivi Nuhu amefikisha kwa watu wake? Tutasema naam ya Rab, ndiyo kafikisha, na watu wake wamesema uongo kwa kukwambia wewe hakufikisha, lakini Nuhu amefikisha. Tumeona namna gani Nabii Nuhu alivyokuwa amefanya kazi kubwa katika kulingania, mpaka akaambiwa wa uhiya, Mwenyezi Mungu anasema tutakupa wahi, wa uhiya ilaik annaka lan yu'mina bika illa man qad aman. Wa uhiya ila Nuhin an, Mwenyezi Mungu anamwambia annahu lan yu'mina laka illa man qad aman fala tabtais bima kanu ya'malun, bima kanu yaf'alun. Tutampa wahi, tumempa wahi Nabii Nuhu ya kwamba hao waliokuamini ndio wao, waliokuwa hawajakuamini Nuhu hawatakuamini tena. Usikate tamaa na matendo waliokuwa wanakufanyia. Wewe usikate tamaa, endelea na kazi yetu ya dawa, lakini usije ukatufuata unatuombea msamaha wale ambao wamekufuru, miongoni mwao mtoto wake. Wanada Nuhu rabbahu faqala rabbi inna bini min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Ya Rabb, mimi mtoto wangu ameangamia katika haya maji ambayo umeyaleta, na umeniambia kwamba nichukue watu wangu, na yeye ni katika watu wangu, mwana wangu huyu. Fa innaka anta ahkamul hakimin, wewe ni mbora kuhukumu. Hebu niambie hapa kuna kitu gani kinaendelea? Mbona umemchukua mwanangu?
Mwenyezi Mungu akamwambia Nuh, qala ya Nuh innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih. Umejitahidi sana kwa mtoto wako kumwongoza, lakini yule alikuwa si katika watu wako, yule ni matendo maovu. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun, usinijie unaniomba mambo ambayo huna ilmu nayo. Inni a'idhuka an takuna min aljahilin, na kukinga usiwe katika watu majahili. Yule ni mwana wako, naam, lakini si katika watu wako. Kama nimekwambia ihmil fiha min kulli zawjaini ithnaini wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawl, beba katika jahazi yako kila yule wa kwako na watu wako wa familia, lakini wale waliotanguliwa na kauli achana nao, yani wale walioambiwa na Mwenyezi Mungu, wala tukhatibni fil ladhina dhalamu innahum mughraqun, usinijie unaniombea msamaha kwa wale ambao wameshakuwa wamedhulumu nafsi zao kwa sababu wao wataangamia, usinijie. Sasa furaha yangu inakuwa ni kubwa sana kadri ninapoona hawa na kunikumbusha yale masiku yaliyokatika katika nyakati zile, na namuomba Allah atuongoze katika njia hii hii pasi na kubadilika biidhnillahi taala. Leo ni siku, lakini kesho ni siku nyingine. Leo tumesema hili, lakini kesho yawezekana tukasema mambo mengine kabisa, ikawa ni ajabu na watu wakashangaa. Jana alikuwa, leo yupo hivi. Jana ilikuwa hivi, leo amekuwa hivi. Yote haya ni masala tunamwomba Allah asitupoteze katika njia hii ambayo tumeikamata. Kwa hikma hii sharti tuwe tunafunzana, tunakumbushana na kuelekezana, na yote ni kwamba tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata vitu lingine, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abuthan kamtarira. Hikma yetu ya leo au darsa yetu tutakayofunzana na kuleana nyoyo zetu insha Allah, tuelekeni katika nyumba ya Zaid ibn Haritha pamoja na mke wake Zainab binti Jahsh. Nyumba ya Zaid ibn Haritha na mkewe Zainab binti Jahsh. Kuna mambo tunataka tukajifunze katika familia hiyo, mambo ambayo yamejitokeza kwa wao ni mambo ambayo waqiiyan katika jamii zetu tunazoishi sasa hivi ni mambo ambayo mara kadhaa sana huwa yanavunja nyumba. Ni mambo ambayo yanatokea kwa mtu mmoja ambaye katakawa tayari na jambo, lakini mtu mwingine asiwe tayari na jambo, hususan inawagusa mume na mke. Mmoja yupo tayari, lakini mwingine hayupo tayari. Tambua ya kwamba pakiwa pana mambo mawili tofauti, lazima patakuwa pana msuguano tu, lazima patakuwa pana friction. Lakini ikiwa watu amri yao yote ni moja, basi jambo lao litakuwa moja. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema katika hadithi, idha atakum, atakapokujieni mtu ambaye yufarriqu bainakum, anakufarakinisheni, mna jambo lenu moja. Idha atakum wa amrukum jamia, yani amekujieni mtu wakati jambo lenu nyinyi ni moja, wa yuridu an yufarriqakum, alafu anataka ule mtu kukufarakisheni. Mtume alifikia hadi anasema faqtuluhum, waueni, faqtuluhu, muweni mtu huyo. Yani yeye kawaida yake ni kuja na haribu haribu mambo wakati jambo lenu ni moja. Mtume alisema muweni mtu huyo, mpigeni aondoke kabisa katika makazi yenu. Sasa hebu tuone haya mambo ambayo unazungumza, alafu mwisho wa siku utakuwa mwenyewe unatanabaa ya kwamba ala, kumbe kuna jambo fulani linafunzwa na jambo fulani linakatazwa. Mwisho wa siku wapi ukamate na wapi uachilie. Basi kabla ya kuingia katika nyumba ya Zaidi pamoja na Zainab, falazima alayya an auda ila hayati Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu. Nirejee kidogo nyuma kidogo katika historia ya Zaid ibn Haritha ili tupate madkhal ya kuingia kwa Zainab binti Jahshi pamoja na mume wake Zaid ibn Haritha. Watukufu wa Islam, katika ardhi fulani waliingia quta'u turuq, Quta'u turuq, wale watu wahalifu, wakabaji, robberies, wanaingia katika miji. Wakiingia katika miji hiyo, yufsiduna nnas, wanafanya ufisadi kwa kuwafanyia watu, yufsiduna fil ardi wala yuslihun, wanafanya ufisadi, hawana wema watu hao. Summa yusfikuna dima'u unasu safkan, wakisha wanamwaga damu za watu. Wayudhlimuna nnasa dhalman, kisha wanadhulumu watu. Kwa hiyo waliingia katika ardhi fulani iliyokuwepo nje kidogo na mji wa Makka. Watu wa mji ule wakamwagiwa damu zao, wakaharibiwa rasilimali zao, matunda yao yakachukuliwa, kila kitu kikaharibiwa haribiwa katika mji ule. Na baada yake sasa wakachukuliwa usawa. Usara ni mateka ambao walichukuliwa, malengo wakawapige bei sokoni, pesa zitakazopatikana watakuwa wanatumia hawa kutaa turk. Miongoni mwa waliotekwa ni kijana anayeitwa Zaidu ibn Haritha. Kwa hiyo Zaidu ibn Haritha si katika ahlu Makka, si katika watu wa Makka, yeye ni katika ardhu badia, ardhi iliyokuwepo nje kidogo ya mji wa Makka. Amechukuliwa mateka na kwenda kupigwa bei sokoni, ikawa kama ni sil'un tubaun wa tushtara, kama vile kago inavyonunuliwa au kuuzwa na kununuliwa. Akifika Maisara, ambaye huyu ni khadimu Khadija binti Khuwailid, mfanyikazi wa Bibi Khadija, khadim wake anaitwa Maisara. Katika vile alivyoagizwa kununua na Bibi Khadija katika masoko ya mji wa Makka, basi alipenda huyu kijana Maisara kumnunua huyu Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha ni Mwarabu, lakini sifa zake wenyewe alikuwa anasema kana kathiru sha'r, alikuwa ni mwingi wa nywele, aftasul anf, alafu pua yake ilikuwa imelala, sio zile pua za Kiarabu zilizochongeka. Aftasul anf, Nubia, mtu ambaye pua yake imelala, mtu mwenye uasili kidogo wa Kiarabu. Basi alipoingia Maisara akamnunua kijana huyu na kwenda naye katika ardhi ya Makkata Mukarram. Kuingia akampa Bibi Khadija katika vile alivyonunua, na kijana huyu akampelekea kwa pamoja. Wakati huu Bibi Khadija alikuwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tayari ameshaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa katika maisha yale Bibi Khadija akaona kwamba Muhammad ana umuhimu, kwa sababu tunazungumza nyakati kabla ya Mtume hajaletwa kwa risala, hajaletwa kama ni baathi kuletwa kuwa mtume. Kwa Bibi Khadija akaona kwa Muhammad kuna umuhimu wa kumtafutia mfanyikazi ambaye atakuwa anasaidiana naye katika shughuli zake anazokwenda. Akamwambia, ya zauji, ewe mume wangu ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khudh hadha fata, nimekuletea huyu kijana, khadimun lak, atakusaidia katika shughuli zako, atakuwa ni mfanyakazi wako, liyusaiduka an hajatika kulla, haja zako zote huyu kijana atakusaidia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua kijana yule na kuondoka naye. Ikawa ma qataa Rasulullahi wadiyan illa wa huwa maa, wala sara Rasulullahi biladan illa wa huwa yasiru maa. Hapiti mtume mahala isipokuwa anakuwa naye, haingii mji wowote mtume isipokuwa kijana huyu anaongozana naye mahala popote. Yukhdimu Rasulullah, anamtumikia mtume sallallahu alaihi wasallam an kulli hajatihi wa shiddati, katika haja zake na shida zake anasimama huyo kijana. Na hii ndio ilikuwa ada yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hata alipoingia zake katika ardhi ya Madina, alikuja mama mmoja anaitwa Ummu Rumaisa au Ummu Rumman. Alipofika huyu mama alikuwa ana mtoto wake anaitwa Anas ibn Malik. Anas ibn Malik ni Madani, ni mtu kutoka Madina, ni Ansari aliyemnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo ana umri wa miaka 12 tu. Anas ibn Malik alikuwa ni mdogo kidogo wa Zaid ibn Haritha aliyeingia kwa ajili ya utumwa katika ardhi ya Makka akiwa na umri wa miaka 15, Zaid ibn Haritha. Lakini hapa tunasema Madina, Anas ibn Malik ana umri wa miaka 12. Anapelekwa kwa Mtume, anamwambia Bibi Ummu Rumaisa, anamwambia Mtume, laqad wujida al-ansaru kulluha, hakika imepatikana kwa Ansari wote, zadan, wamepata zawadi, yu'tunak, Wamekuja kukupa wewe zawadi hizo. Wama indi zat, lakini mimi nimekosa zawadi, sina cha kukupa, illa ibni hadha, isipokuwa mwanangu huyu. Nakupa wewe Rasulullah, ataituk, nimekupa wewe huyu mtoto. Sayakhdimuk, atakuhudumia Rasulullah. Mtume akamtizama Bibi Rumaisa, halafu akamtizama Anas ibn Malik, umri wake miaka 12 tu. Mtume akakamata kichwa cha Anas ibn Malik akamwambia marhab, karibu karibu ndani. Mtume akaongozana naye akawa yuko naye. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yake yote anayoyataka, basi anamtuma zaidi, anamtuma Anas ibn Malik. Anas ibn Malik anatueleza, wallahi Rasulullah katika kipindi nipo naye nikiwa sijafanya haja zake, anakuja ananiambia ya Anas, ya Unais. Mtume alikuwa akimwita kwa jina la Unais bitahabbu billah, yani kumpa jina la mahabba, ya Unais, ewe Unais. Wakati mwingine alikuwa akimwita mtoto wake ya bunayya, ewe mwanangu. Na kwa nini asiwe mtoto wake? Wakati Mtume anaingia Madina ana umri wa miaka 53, Anas ana umri wa miaka 12, mdogo sana Anas mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Unais, ewe mwanangu, hal faalta ma amuruk, umefanya kile ambacho nimekuamrisha? Yaqulu Anas la. Anas anasema hapana, sijafanya ya Rasulullah, kile ulichonituma sijafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia in shi'ta if'al wa in shi'ta la taf'al, ukipenda kafanye, usipopenda achana nacho. Namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ni akramu nnas wa ajwaduhum, mtu bora kwa watu na ni mtu mwema mno. Lakini ingekuwa mabosi wetu wa siku hizi, mtu anamuuliza umefanya lile jambo lililokuagiza? Hapana, sijafanya. Hujafanya? Basi kuanzia kesho hamna kazi tena, ndio mwisho wako kuanzia leo, usije tena hapa, au sitokulipa mshahara katika mwisho wa mwezi huu. Kisa hajafanya tu kuzoa taka. Ya salam. Walikuwa watu hawataki kuzitovusha tabia zao kwa sababu ya watumwa wao. Anatuhadisia mfalme mmoja anaitwa Maamun. Siku moja yupo katika ufalme wake, ghafla wakaja watu wake mawaziri, wakaja wafalme katika nchi mbalimbali, wamekuja kumtembelea Maamun katika ufalme wake. Sasa Maamun akawaita vijana wake kwa ajili ya kuleta vyakula kuwakirimu wageni waliofika pale. Basi Maamun akawa anaagiza, ndio mfalme, idha umira yutaa, akitoa amri anatiiwa. Anatoa tu amri, ya ghulam, ewe ghulam, itina kadha wa kadha, hebu tuletee kitu fulani na kitu fulani. Ghulam analeta, ghulam analeta, ghulam analeta. Basi yule ghulam mwisho wa siku akona kwanza, yani sasa hivi akiniita Maamun siendi. Mfalme akaitwa, ya ghulam taal, ewe ghulam njoo wewe kijana. Hajaja. Mfalme akakasirika sasa, akainua sura yake akatiza, ya ghulam, wewe kijana lete, nimekuagiza maji ulete, isqihi, mwanywishe hawa maji. Yule ghulamu akawa haji tu. Akaita mara ya tatu, yule kijana akainua sauti akasema, ma hadha alghulamu alladhi la yut'ib, hivi nikuulize we mfalme, huyu ni kijana gani ambaye hachoki kila wakati ghulam ghulam ghulam, una robot hapa? Kuna mtu mmoja alikuwa ni askari wa Maamun, alikuwa anasema ya kwamba ma dhanantu anna al-ma'munan ya'muruni an aqtula unuqa, sikudhani kabisa, yani sikuwekea shaka kabisa, ma shakaktu, sijakuwa na shaka, anna Ma'mun, hakika Ma'mun sayamuruni an aqtula unuka, ataniambia tukakate kichwa chake yule, hafai, hafai kuwa mfanyakazi hapa. Lakini yule mfalme akamtizama kijana yule, alafu akaelekea chini akasema basi. Akamtuma kijana mwingine alete. Watu wakashangaa, kwa nini we mfalme kijana wako hajataka kufanya kazi, halafu umenyamaza kimya, umetulia tu, hujatoa amri yoyote, hujatoa oda? Akasema, ma nastati'u an nusia khuluqana linuzakki khuluqa ibadina, hatuwezi kuzitovusha tabia zetu nzuri, kuzitakasa tabia za wafanyakazi wetu, hatuwezi. Angalia jawabu lilivyokuwa zuri. Hatuwezi kuzichafua tabia zetu nzuri, kuzisafisha na kuzitukuza tabia zao hawa zilizo mbaya. Siwezi kuchafua tabia yangu kwa sababu tabia yake, abadan.
Huu ndo ufalme ambao unatakiwa kwa kila mfalme awe nao. Huu ndo ubosi ambao unatakiwa kwa kila aliyebosi awe nao. Namna gani wa kuweza kuamiliana na watu? Ndio yule mmoja alikuwa anasema amilu nnas bi akhlaqika la bi akhlaqihim, amiliana na watu kwa tabia zako wewe, sio kwa tabia zao wao. Na hichi ndicho alichokipata Zaid ibn Haritha kipindi anamtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mahala anamwona Mtume anakuwa ni aula minhu, anakuwa ni wa mwanzo kuliko yeye. Mtume anafanya yeye kazi. Ndio maana Mama Aisha alikuwa anasema ma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imraatahu wala khadimahu wa ma daraba biyadihi shay. Mtume alivyokuwa mwema mzuri wa tabia, hakuwahi kumpiga mke wake wala hakuwahi kuwapiga wafanyikazi wake ati kwa sababu katovuka adabu kwa sababu ya kitu fulani tu, wala Mtume hakuwahi kuinua mkono wake hata kupiga mahala. Leo watu wakikasirika, anaweza akambonda mke wake, anaweza akambonda mfanyikazi wake, anaweza akachukua vitu vya chuma akavunja nyumba yake, hata TV yake, hata kila kitu chake, anaweza akaharibu kila kitu, kisa kakasirika. Kwa sababu Mtume yeye ndiye aliyesema katika maneno, man kadhima alghaidha wa huwa qadirun ala an yanqadhahu da'ahu Allahu yawma alqiyama amama ru'us alkhalaiq thumma yaqulu lahu ikhtar min huri al'ina ma tasha. Mwenyezi Mungu kesho kiyama atawaita wale watu wenye kuzuia hasira zao wanapokasirika, anawaita halafu anawaambia chagua hurlaini unayemtaka hapa. Kwa sababu gani? Liannaka kunta takdhimu alghaidha, ulikuwa unadhibiti hasira zako. Idha ghadhibta, pindi unapokasirika unadhibiti hasira, ulikuwa ni bosi mzuri kwa wafanyikazi wako. Sayyidina Ali siku moja alikuwa ana mfanyikazi wake amekuja anamtilisha udhu. Sayyidina Ali anatia udhu kupitia lile birika la chuma. Sasa yule mfanyikazi kutokamana na kulikamata kwa muda mrefu, mikono ime lose energy, nguvu zimepotea katika mikono yake, likamwanguka lile birika likampiga la mikono Sayyidina Ali. Sayyidina Ali takadu tamayazu min alghaidh, akaanza kutikisika kutokamana na hasira. Yule mfanyikazi wake akamwambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda watu wenye kudhibiti hasira zao, anawapenda watu wenye kudhibiti hasira zao. Sayyidina Ali akasema, qadhamtu ghaidhi, nimedhibiti hasira yangu. Kwa sababu alikuwa anajua yule kijana baada ya kukasirika kwake Ali hapa lazima atanizibua tu mie, lazima atanizibua. Lakini pale pale akamdaka, akamwambia Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kudhibiti hasira zao. Sayyidina Ali akasema kadhamtu ghaidhi, nimedhibiti hasira zangu. Yule mfanyakazi akasema wallahu yuhibbul muhsinin, Mungu anawapenda watu wenye kufanya ihsani kama wewe. Sayyidina Ali akamwambia taraktuk, nimekuacha huru kuanzia sasa. Talaqtuka hurran, nenda kuanzia sasa uko huru. Kijana akapata uhuru wake kwa kitu gani? Ma hafidha min Qur'ani al-Karim, katika kile alichokihifadhi katika Qur'an. Ndio maana Allah akasema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai wal-kadhimina al-ghaidha wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuwalipa mabustani makubwa, pepo mfano wake ardhuha samawati wal ardhi, mfano wake ukubwa wake mbingu na ardhi ndio ukubwa wake pepo hiyo. Atapewa mtu gani? Ambaye anatoa mali yake kwa wakati wa dhiki, anaitoa mali yake hata wakati wa shida zake, anaitoa mali yake hata wakati wa furaha zake na fanaka zake, anatoa mali yake basi na kuweka istithna, kutoa sasa hivi ni wakati wa dhiki zangu siwezi kutoa mali yangu, la, anaitoa. Sasa hivi wakati wa furaha niitumie tu mali yangu, la, anaitoa katika nyakati zile. Mwenyezi Mungu amesema alladhina yunfiquna fi sarra wadh-dharra, sarra nyakati za furaha zake, wadh-dharra nyakati za dhiki zake, walkadhimina alghaib, watu watakaopata pepo wengine ni wale wenye kudhibiti hasira zao, wenye kudhibiti hasira zao. Ni katika tabia kubwa sana ambayo watu wameikosa hii, kudhibiti hasira. Leo nendeni katika maofisi, unakwenda na uso mumbasitun bil wajh, uso wako mzuri umetabasam, unaenda katika ofisi za mtu, ukifika pale mwenyewe kalalia ofisi, kalalia karatasi zake. Naam, umesema unasemaje? Sema shida yako. Ile lugha tunakwambia. Wewe umekwenda mumbasitun bil wajh, uso wako unatabasam, basi yeye kwanza la hakutizame, Sema shida yako, unataka nini? Mimi nimekuja hapa, nimesikia kuna nafasi za kazi, basi na mimi nimekuja na vielelezo vyangu hivi na hivi. Nenda hapo utapata majibu. Ukifika pale unapo, kwani huyo mwenyewe hajakwambia kitu? Basi ukiona hivyo ujue ndio hujajibiwa Sheikh. Unatoka pale umesawijika. Lakini hebu tuwe na wale watu ambao watawapokea watu na furaha katika makazi, wanazikunjua nyuso zao. Ndio maana Mtume alisema la tahkiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliqin, usipuuze wema hata kidogo, hata kidogo usipuuze wema. Ile kukutana, kuangalia uso wa ndugu yako kwa sura ya furaha, nayo ni katika wema mkubwa. Usipuuze wema huo. Basi unakuja mbele yake anakunjua uso wake, uso wake anakukaribisha kwa bashasha, hata kama hatakuwa ni mwenye kukupatia kazi, lakini unaondoka pale unatumai ya kwamba madamu hapa sijapata, iko mahala nitapata. Lakini unaondoka pale umekata tamaa kabisa, la, madamu hapa sijapata, najua kwengine pia sitopata. Mtu ndo anakata tamaa, hafanyi kazi tena, kwa sababu tumewakosa watu wenye tabia. Tumezipata nyuso za watu ambao wakikasirishwa huko wanapotokea wanakuja kukasirikia umma mzima. Tumepata watu ambao wakiwa na mambo yao huko yamekwenda vibaya, basi kila mtu anaona mambo yake hayapo sawa. Tumepata watu ambao mambo yao hayajitengenezeka vizuri watakavyo wao, basi wanawavunjia kila mmoja mambo yake ili naye asiende vile anavyotaka. Ndio watu tuliopambaukiwa tunao. Kwa sababu gani? Hawajasoma tabia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama wamesoma tabia za Mtume wamechelea kuzifanyia kazi tabia hizo. Ikiwa mnampenda Allah na mtume wake, basi mfuateni katika vile ambavyo mtume katuelekeza. Allah naye ataleta mapenzi yake kwenu. Subhanallah. Kwa hiyo tunalezana habari hizi muhimu ya kwamba kurejesha zile tabia zilizopotea. Ya man lahu al-akhlaqu ma tahwa al-ula minha wama yata'ashaku al-kubara dhamatka fi al-khuluqin 'azimin shama'ilun yughra mihinna wa yu'la'u al-kurama'u المصلحون أصابع الجمئة يدا هي أنت بل أنت اليد البيضاء. Tumezikosa hizi tabia za Mtume. Alikuwa vipi? Fa idha ghadibta, Mtume akikasirika, fa innama hiya ghadbatun lilhaq, hakika makasiriko yake yanakuwa ni haq. La dhighnun wala sha'na'u, sio yale makasiriko kwa kitu kidogo kakasirika. Maana kuna watu vitu vidogo kabisa vinawakasirisha, ndio siku nzima hana amani mtu huyo, kitu kidogo kabisa. Na tena wanakasirikiwa kila yule aliye mbele yake anamkasirikia. Abadan. Hebu rudi katika aya walkadhimina alghaidha. Kwa sababu gani Mwenyezi Mungu akasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna 'arduha as-sama, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin. Rudini katika hii aya, utakuta Mwenyezi Mungu kawataja wenye kudhibiti hasira zao. Mtume alisema la taghadhabu wala tahasadu wala taqata'u wa kunu ibadallahi ikhwanan, msikasirike, msichukiane, msikatane, kuweni kitu kimoja. Ni tabia. Mahma yaghdabuhu nnas walakinna la yuria, namna anavyokasirishwa Mtume, lakini hakuwahi kuzionyesha hasira zake. Na akionyesha hasira basi anakasirika katika mambo ya haki. Siku moja alikuja kufuatwa kijana wa Mtume, mjukuu wake anaitwa Hassan. Alifuatwa na kaumu ya watu marmuqin, watu wenye heshima zao. Watu wale walipokuja wakamwambia Hassan, kwa sababu Mtume alipata taarifa kuna mwanamke ameiba. Huyo mwanamke Mtume akapitisha hukumu yake, akapitisha hukumu akasema iqta'u yadaha, kateni mkono wake huyo mwanamke. Kwa sababu gani? Kaiba. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, mwizi mwanamume mwizi mwanamke kateni mikono yao. Sasa Mtume anapata taarifa kuna mwanamke hurriyan hasiban nasiba, mwanamke huru, mwanamke muungwana mwenye nasabu nzuri, kaiba. Imezoeleka wanaiba wale watumwa tu, wanaiba, wanakimbia, wanakamatwa, wanapigwa, wanauliwa, yani wale watumwa ndio imezoeleka kuwa wanaiba. Lakini sasa huyu mwanamke huru kaiba.
Mtume anasema mkateni mkono wake. Wakaja watu wa familia ya huyu mwanamke kumfuata Hasan, wanamuomba aende akamwambie Mtume ya kwamba alete excuse, asamehe Mtume, yule mwanamke ni mwanamke huru, asikatwe mkono wake. Basi Hasan akatoka kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mjukuu wa Mtume, akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, la taqta'u yadaha fa innaha sharifa, ewe Mtume usikate mkono wake yule mwanamke, ni mwanamke mtukufu sana, mwanamke mwenye heshima katika jamii, itakuja kuonekanaje hivyo? Mtume akamwelekea Hasan akiwa amekasirika kweli kweli, akamwambia lau sariqat Fatimatu binti, nitambue, yani anamwambia fahamu, binti yangu Fatima angeliiba yeye, la qata'tu yadaha, ningeliukamata mkono wake nikaukata. Na mtoto wake Mtume aliingia katika top 4 wanawake bora duniani, sio Makka, duniani hakuna wanawake bora kama hawa wanne: Khadija binti Khuwailid, Asiya binti Muzahim, Maryam binti Imran wa Fatimatu binti Mustafa. Bibi Fatima kaingia katika wanawake wanne duniani bora. Kamula min arrijali kathirun walam yakmulu min annisai siwa arbaa, wamekamilika wanawake wakiwa wingi, lakini wanawake isipokuwa wanne tu. Afdalu nisa arbaun, wanawake bora ni wanne: Maryam, Asiya, Khadija na Bibi Fatima. Anamwambia lau angeliiba binti yangu ningelikata mkono wake. Amekuwa nani huyu? Kateni mkono wake. Hapa ndipo mahala Mtume anapoonyesha makasiriko. Sio kila mahala aonyeshe makasiriko, kila mahala akasirike tu Rasul. Hapana, Mtume hakuwa hivyo. Ndo Bibi Aisha anasema Mtume hakuwahi kukasirika kiasi akapiga watumwa wake wala mke wake wala nani. Zaid ibn Haritha amesoma kutoka kwa Mtume, darasa min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tabi'atan aliya. Ndio Qur'ani ikamsifu Mtume, wa innaka la ala khuluqin adhim. Muhammad uko juu ya tabia nzuri, juu ya tabia nzuri. Salahu amrika fil akhlaqi marji'uhu, mambo yako yametengenezeka, tabia zako zinawafanya watu warudi kwako. Tabia zinawakusanya tena watu kwako, kutokamana na uzuri wa mambo aliyokuwa nao Mtume. Ya salam, mpaka kuna watu walikuwa wanasema Mtume gani huyu alikuwa hakasiriki? Mtume gani huyu? Lakini Mtume kumbe alikuwa anajua, idha ghadhibta, utakapokuwa umekasirika, wa anta qaimun, ukiwa umesimama, fajlis, kaa kitako. Kama umekasirika umesimama, kaa kitako. Fa in dhahaba anhu wa illa fattaji', zikiondoka hasira it's okay, hazikuondoka lala kabisa, lala kabisa. Subhanallah, Mtume anatuambia ili usizitumie tu hizo hasira, kwa sababu kawaida ya hasira huja kuleta hasara baadaye. Unaweza ukasema neno likabakia neno lile, ikawa ni athara. Sasa lile neno linawaathiri watu wengine. Watu wangapi? Majumba mangapi? Ofisi ngapi? Nchi ngapi? Kwa sababu ya makasiriko ya watu na ndimi mbaya zilizotumika zikaharibu na kuvunja na kuacha makasri na majumba mengine mabomu tu. Utumizi mzuri wa ulimi kipindi unakasirika, na hata utumizi mzuri wa ulimi kipindi umefurahi. Ndio maana yule Mwarabu alikuwa anasema mahma farihta la tattakhidh qararat, mahma ghadibta la tattakhidh qararat, wa mahma ghadibta wa mahma farihta la tuti' wu'ud. Alikuwa anasema Mwarabu, mahma ghadibta, vyovyote utakavyokasirika, la tattakhidh qararat, usichukue hatua, usichukue hatua, si kwa ulimi, si kwa mkono. Muislamu alikuwa bora, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ulimi na mkono huo unawasilimisha watu wengine, ndio Uislamu utakuwa bora kwako. Hasa vyovyote utakapokasirika, la tattakhidh qararat, usichukue hatua. Wa mahma farihta, na namna utakavyofurahi, furaha yako kubwa kakufanyia mtu kitu kizuri, la tuti' wu'ud, usitoe ahadi. Kuna watu wametoa ahadi hawajazitekeleza. Yaani namna ulivyonifurahisha wewe, mimi nitakujengea nyumba. Yeye mwenyewe anaishi kwenye jumba bovu, alafu anamwambia mwingine atamjengea nyumba. Namna ulivyonifurahisha wewe, mimi nitakufanyia kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Usitoe ahadi kipindi ambacho umefurahi. Kheri ukaomba dua.
Ndio Mtume alitosheka kutuambia man asda ilaikum maarufa, mtu kakufanyieni jema, mmependezwa na jema lake. Man asda ilaikum maarufan fad'u lahu, muombeni dua. Fa in lam man asda ilaikum ma'rufan fakafi, anakufanyeni wema, anakufanyeni uzuri, mlipeni wema wake. Kama hamna cha kumlipa, fa in lam tajidu ma tukafiuhu fad'u lahu, mmekosa cha kumlipa, muombeni dua. Mola akufanyie kitu fulani, Mola akupe badili yake, Mola kadha, muombe, inatosha. Sio kumwambia nitakufanyia, nitakufanyia, au umekasirika ukachukua hatua ukavunja, baadaye tena hasira zimeondoka. Sasa da, nilipokasirika nimevunja, nimejitia hasara. Sasa Mtume hakuwa na tabia hizo. Zaid ibn Haritha tabia alizozisoma kwa Mtume kiasi ya kumtamani Mtume kuliko mtu mwingine yoyote. Lakini kipindi hicho tukumbuke ya kwamba Mtume bado hajaletwa kwa risala. Kipindi anaishi na Zaid, Zaid anamtumikia Mtume, hajaletwa kwa risala bado. Bado Mtume yupo katika zile nyakati ambazo Mwenyezi Mungu anamuandaa aje kuwa mtume mbeleni. Subhanallah, Waislamu tunatambua uzito wa mwana pale unapokuwa hupo naye. Ndio yule Mwarabu mmoja alikuwa anasema, ahabbu abinai ilayya, watoto wanaopendeza zaidi kwangu mimi thalatha, ni watatu. Anasema watoto wanaopendeza zaidi kwangu mimi ni watatu. Alghaibun hatta yarji, yule aliyekuwa hayupo, yuko mbali kabisa mpaka arudi, yule nakuwa nampenda kweli kweli, kwa sababu nina wasiwasi naye kila wakati. Akasema tena walmaridun hatta yushfi, na mgonjwa mpaka apoe. Mgonjwa ule mpaka apoe, yule aliyekuwa mbali na yule mgonjwa aliye mpaka apoe. Kama mtu anaumwa mtoto wake, basi mtu utamuona namna gani anavyokuwa hapati amani, anahangaika. Wazee wanakutwa mahospitalini, wao wazima, lakini watoto wao wagonjwa, saa 8 za usiku. Yuko daktari mmoja akiona watoto huwa anawakamata vichwani, alafu anawaombea dua, anawaombea Mwenyezi Mungu usiwape maradhi hawa, kwa sababu usiku sisi tunaona, madaktari wanasema sisi usiku huwa tunaona wazee. Ukitoka tu pale chumbani baada ya kuwa mtoto wake yuko katika chumba cha matibabu, ukitoka tu daktari kakudaka mzee, vipi mwanangu anaendeleaje huko ndani? Tulia, tulia, siku tatu daktari sijalala, fanya chochote mtoto wangu. Muombe Allah, fanya chochote. Analia mzazi kwa sababu ya mtoto, kakosa usingizi. Lakini akiwa hayuko mbali, nyakati zote atamwaza. Kama ana simu saa zote anampigia simu, vipi unaendeleaje huko, mambo yako vizuri, kadha kadha, kwa sababu anajua mwanae yuko mbali katika nyakati zile. Au ndo watoto wanaopendeza zaidi. Sasa na huyu Zaidi, kwa kuwa hayupo nyumbani kwao miaka mingi, bado mazala abuhu wa ummuhu hayyan, bado mama yake na baba yake wako hai, walinusurika wao, lakini walipoteza mtoto wao. Sasa kule mama hakuacha kulia kumlilia mtoto wake, na baba hakuacha kuchoka kuzunguka kumtafuta mtoto wake mahala popote. Makka nyakati kabla ya Uislamu na kuasisiwa Kaaba kuwa ni jengo la Waislamu na walifanyia kazi wao Waislamu, na sio tu kila mtu aje kufanya ibada zake pale, ilikuwa ikiadhimishwa na waliokuwa si Waislamu hapo kabla, washirikina wakienda kuliadhimisha. Yatabarakuna al-asnama allati fiha, wanaenda kutafuta baraka kutoka kwa masanamu yaliyomo ndani ya Kaaba. Wa ta'dhimi laha, na wakiyatukuza kweli kweli masanamu yao. Kwa hiyo watu walikuwa wakifanya ile ikifika mawasimu alhajj wanakwenda. Kwa hiyo watu kutoka katika hii ardhi waliokuwa wakiishi Zaid walikwenda hapa Makka. Walipofika wakawa wanazunguka kwa kadri walipokuwa wanazunguka, wakamuona Zaid ibn Haritha pale. Subhanallah. Wakarudi nyumbani, wakamfuata babake Zaid, wakamwambia laqad ra'aynahu, laqad ra'aynahu, tumemuona sisi mtoto wako. Wakamwambia, akawaambia wapi mmemwona mwanangu? Akamwambia tumemwona mtoto wako katika ardhi inaitwa Makka, nendeni huko mtamkuta. Lakini mkienda huko tambueni ya kwamba annahu murab, kwanza yeye ni mwenye kulelewa, mamlukan, kamilikiwa, ala rajulin yusamma sadiqul wa'dul amin, kuna mtu anaitwa sadiqul wa'dul amin. Huyu mtu ni mkarimu sana. Faqad ahsana bihi, amemfanyia wema kweli kweli kijana wako, bitarbia wal khuluq alazim, kwa tabia na uzuri wa tabia uliokuwa nzuri, malezi yalikuwa bora na tabia zilizokuwa nzuri, kamlea vyema mtoto wako, nenda utamkuta.
Yule baba akaona huyu kwa kuwa ni mtu mwema, kwa kitendo alichomfanyia mtoto wangu, kwa maelezo ya hawa mabwana, sharti na mimi nimlipe kitu. Akachukua zawadi, akamchukua na ammi wa Zaid ibn Haritha, wakaelekezwa Makka. Wanakwenda kumchukua Zaid ibn Haritha. Wakifika wanauliza iko wapi nyumba ya Sadiqul Amin? Wanaambiwa nyumba yake Sadiqul Amin iko pale. Wakafika pale katika nyumba ya Sadiqul Amin, wanapiga hodi. Falamma taraqa albab fakharaja almustafa, wanapiga hodi akatoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Face to face baina ya wazazi wa Zaid ibn Haritha na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man antuma, Mtume anauliza nyinyi kina nani? Qala ana abu Zaidin, wakasema mimi ni babake Zaidi, wa hadha ammuhu, na huyu ni ammi yake Zaid. Mtume akawatambua, ala, kumbe nyinyi ni wazazi wa Zaid ibn Haritha. Wakasema ya Muhammad, laqad sammaka, sisi tumekusikia wewe, tumesikia wewe kutoka katika lisani za watu, sammaka min alsinati unas, kutoka katika ndimi za watu tumekusikia wewe, wanakutaja na wakikuzungumza biakhlaqin adhimin wa tabi'atin aliya. Adhan, tupate adhan tukuendelea vizuri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo Islam, wazazi wawili wa Zaid ibn Haritha wakafika katika mlango wa Mtume na Mtume ametoka, anawauliza man antuma, nyinyi kina nani? Akasema kujitambulisha, mimi ni baba wa Zaid na huyu ni ammi yake Zaid. Tumesikia kutoka kwa watu katika ndimi zao wakikutaja wewe kwa tabia nzuri na akhlaki zilizokuwa safi. Tumekuja hapa, jina bika linaakhudhahu, sisi tumekuja kumchukua mtoto wetu. Walakinna ma taraknaka abatha, hatutakuacha mtupu. Jina bika bizadin, tumekuja sisi tuna zawadi hizi tutakupa wewe ikiwa utatupatia mtoto wetu, na kitendo cha malezi mazuri uliompa, basi chukua zawadi hizi. Mtume akawaambia wale mabwana, saad'u ilaykuma Zaid, nitamwita Zaidi mbele yenu, kisha Zaidi mwenyewe fatafarasa bainakuma, atatambua kutoka kwenu nyie, kisha sayakhtaru, atachagua mwenyewe wapi anapohitaji aende. Akitaka kwa wazazi wake ni kwao huko, sihitaji chochote kutoka kwenu. Akitaka kubaki na sisi, akitaka kubaki na mimi, la qibala lahu, siwezi kumzuia. Mtume akarudi ndani kumwita Zaid. Amekuja Zaid ibn Haritha mbele ya baba yake na mami yake. Mtume akamuuliza, man huma, niambie ni kina nani hawa? Faqala Zaidu hadha abi wa hadha ammi, huyu baba huyu ammi yangu. Mtume akasema falaqad jaa liyakhudhak, wamekuja hawa kukuchukua. Kwa hiyo irji ila abik wa ummik, rudi kwa babako na mamako Zaid. Walakinna la qibala lak, mimi sina chaguo kwako mwanangu. Ukihitaji kwenda kwa wazazi wako nenda, ukitaka kubaki na mimi sina excuse. Hakuna shaka hapo wazazi watakuwa wanajua ya kwamba Zaidi atatuchagua sisi tu. Zaid ibn Haritha akawatizama wazazi wake, akamtizama na Mtume akasema, ya Muhammad, e Muhammad, bosi wake. Wakati huo bado Mtume hajaletwa kwa utume. Akasema mimi nitakaa na wewe hapa, saaqifu bainak, mimi nitabaki na wewe hapa nyumbani hapa hapa. Wazee wale wakashtuka, aka atakhtaru ubudiyan ala hurriyan, wewe unachagua utumwa, unaacha uhuru wako.
Mtoto akasema al-ubudiyya liya khairun min hurriya, utumwa kwangu ni bora kuliko huo uhuru. Kwa sababu gani? Waislamu hapa sababu kubwa utakayokuja nayo wewe nikikuuliza utasema kwa mtume kapata tabia hakuzipata kwa mwingine tabia hizo, kiasi ya kuwa na hamu ya kubaki na mtume abadan aslan, wakati wote abakie na mtume. Anamwambia uhuru wangu hauna ubora kuliko utumwa wangu wa hapa, bora mimi nibaki hapa kuwa mtumwa kuliko kuja zangu huko kuwa huru. Wako baadhi ya wafanyakazi wengine, siku moja wafanyakazi wawili walikutana wanafanya kazi nyumba tofauti. Mfanyakazi anamkuta mfanyakazi wenzao sokoni, wanazungumza, vipi uko nyumbani kwenu? Ah, kule nyumbani kwetu mimi nafanya kila kitu, sigombwi, lakini mshahara mdogo kweli, nalipwa 20,000 tu. Mwenzake anamwambia, ah, hayo maisha yako mazuri, lakini siyatamani. Akamwambia, kwa nini? Mimi huko ninapofanya kazi napigwa, nagombwa, nasukumwa, lakini nalipwa 100,000. Amwambia maisha yako wewe mazuri, lakini siyatamani 20,000. Hapigwi, hagombwi, hasukumwi, hafanyi chochote, it's okay, lakini anamwambia nalipwa. Mimi huko kwetu napigwa, nasukumwa, nafanywa kila utovu wa nidhamu, lakini mshahara wangu mwisho wa siku 100,000. Sasa mwenyewe akirudi lazima akikaa peke yake ata negotiate. Bora 100,000 ya mateso au 20,000 ya furaha, atajua mwenyewe kumbele safari. Sasa haya mambo yapo katika jamii, yapo katika jamii. Sasa huyu anachagua bora mimi nibaki na mtume kuliko kurudi kwenye uhuru nikazikosa hizi tabia. Maana kuna wakati fulani mtu anakufanyia tabia njema mpaka kuondoka kwake utamani aondoke. Anaishi na wewe kwa uzuri mpaka kumwacha hautamani aondoke. Ndio maana kuna bwana mmoja yalipokuja mauti, ibar za watu mbalimbali, hikma za watu mbalimbali, alikuwa anasema siku moja alinijia mauti mbele yangu, fasaltuhu, nikayauliza, hal yujadu shay'un aqwa minka, yani mauti yanaulizwa na mtu, hivi kuna kitu kina nguvu zaidi kuliko wewe mauti? Mauti yale akasema naam, ndio. Ndio. Kitu gani hicho? An tarhala shakhsun alladhi tashtaqu kulla waqtin, kumkumbuka yule mtu unayempenda aliyekufanyia tabia nzuri ambaye kashakufa tayari. Kila wakati ukikumbuka unatamani lau angelikuwepo duniani. Hili ni kubwa zaidi baada ya mauti. Hikam za watu mbalimbali wanazungumza hivyo. Kwa hiyo wanasema kuondoka, kuziacha tabia za Muhammad, hilo ni jengine, sitaki kuziacha, bora mimi nibaki na mtume, bora nibaki na Muhammad kuliko kurudi nyuma. Wale wazee wakajua kwa kuwa Zaidi yuko hapa, basi tutakuwa tunakuja kumsalimia na mambo mengine yataendelea. Subhanallah, mtume alichokifanya Zaid ibn Haritha si kitendo kidogo kabisa. Akamkamata mkono, thumma sa'ida ma'ahu ala Saf, akapanda naye katika mlima unaitwa Saf. Thumma nada qaumahu, kisha mtume akawaita watu wote wa ardhi ile, ya jamaa taalau taalau. Watu wote wakaja mbele ya mtume. Unajua ukiwa mzuri wa tabia, mzuri wa kuzungumza, kila mtu atatega sikio kukusikiliza, kwa sababu anajua huyu anajua kuzungumza, huyu anajua tabia zake ni nzuri, huyu hayuko mtu mwenye tabia mbaya. Yani watakuwa watu wanakusikiliza. Tofauti ukiwa we mlevi mlevi, hueleweki eleweki, tabia tabia, watu hakuna atakayekusikiliza, hakuna atakayekusikiliza. Subhanallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita watu wake, watu wakakusanyika. Baada ya kukusanyika akasema, anna Zaida alana huwa ibni, natoa taarifa kuanzia sasa Zaid ni mtu huru na Zaidi kuanzia sasa ni mwana wangu. Lile jina la Zaid ibn Haritha lifutwe, au yanaitwa Zaidu ibn Muhammad. Watu wakapokea, likaondoka jina la Zaid ibn Haritha, ukaondoka utumwa. Mtume kampa neema, kamwacha huru. Kwa hiyo akawa anaishi naye katika nyumba yake, lakini haishi naye tena kama mtumwa, bali anaishi naye kama ni mwana. Sasa mtoto ana mapenzi makubwa kutoka kwa mzee wake.
Basi na Mtume wallahi, mmoja alikuwa anasema fa idha rahimtak fa anta ummun au abun hadhani fi dunya huma ruhama, yani huruma za Mtume kama vile huruma ya baba na mama. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaona watoto akawakamata vichwa vyao, alafu akawabusu watoto wale. Yuko bwana mmoja akamshangaa Mtume, madha faalta ya Muhammad, umefanya nini Muhammad? Akamuuliza, hal la tafalu hadha libnik liabnaik, kwani wewe hivi hufanyi kwa mtoto wako? Akasema mimi sijawahi hata siku moja kumkamata mtoto wangu nikampiga busu, sijawahi. Mtume akamwambia qad hurimta rahma, umenyimwa huruma wewe, umenyimwa huruma. Kwa hiyo watoto wahurumiwe namna kama hiyo. Kimuona unampiga busu, lakini mpige busu leo, yule mzee yule hatari yule, kitangi yule, mnaogopeni mpaka watoto wake. Wapo, yapo maneno kisa umeenda kumpiga busu mtoto wako. Haya mabusu yana aina zake. Busu utakalompiga mtoto tofauti na atakalopigwa mke, atakalopigwa mama tofauti atakalopigwa nalo mtoto, yani ya aina nyingine kabisa. Watu watakutafsiri vingine wala hukusudi hivyo, lakini Mtume alikuwa akiwaona watoto, na tena alikuwa wenyewe akisema, ilikuwa Mtume idha masaha tiflu ala rasihi au sha'rihi, Mtume akimpangusa mtoto katika kichwa chake, yashiru, inasema yashiru au yathiru min rasihi, inatoka katika kichwa cha ule mtoto wake au cha ule mtoto shummu misk, yani harufu ya miski inatoka katika kichwa cha mtoto la kipanguswa kichwa na Mtume wiki nzima kichwa cha mtoto kinanukia harufu ya miski. Yes, salam. Ndio maana watu walikuwa saa zote wanapenda kukaa karibu ya Mtume ili wakiondoka pale wao wananukia. Ilikuwa jasho la Mtume ni miski. Watu ilikuwa wakimuona Mtume, wake zake Mtume wakimuona Mtume anatoka jasho, wanachukua lile jasho la Mtume wanaliingiza kwenye visani vyao, wanachukua wanapaka katika miili yao jasho la Mtume. Achukue jasho lako mke wako. Abagaliki nyumba nzima. Wewe vipi tena? Na hakusogelei sana, anakuambia bwana usisogee huko mpaka ukakoge kwanza. Shabeba matofali huko we kucha kutwa. Halafu unanijia mimi unataka kunikumba. Kakoge. Lakini wake za Mtume wakimwona Mtume ameegemea anatoka, wanakwenda wanachota jasho lile. Anachota wanajipakaza katika miili, wananukia miski. Sisi tuna madhambi mengi, hatutoki jasho tunanuka. Tukitoka jasho sisi tutakuwa hatugaliki hapa msikitini. Ya salam, tupunguze madhambi. Basi ndio Mtume huruma yake kubwa, kamhurumia Zaid ibn Haritha kama vile mwana wake katika nyumba, kama vile mtoto wake, na hivi ndivyo akakuwa naye maisha yote mpaka Mtume akaletwa sasa kwa risala. Baada ya kuletwa kwa risala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na wakafanya makubwa, wakahama mpaka Makka, wakaelekea zao Madina. Kule Madina imekatika miaka kadhaa, Mtume akamfuata Zaid ibn Haritha, kwa sababu miaka mingi kashaishi naye tokea Makka mpaka Madina, kabla ya utume, baada ya utume. Anamwambia ya Zaid, ala tatazawaj, mbona sikusikii kunihadithia baba nataka mke, mbona sikusikii hivi, hutaki kuoa wewe? Zaid ibn Haritha akasema, waliman uzawiju ya Rasulullah, mimi ni muoe nani hapa? Nani ananitaka mimi, mtu niliyekuwa mtumwa nikapigwa bei baadaye, hakuna mwanamke muungwana atakayenitaka mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, ikhtar min nisa'i almadina ma tasha, chagua katika wanawake wa mji wa Madina unayemtaka, chagua nani, nitakwenda kukuposea mie. Zaid ibn Haritha akasema, Zainaba, mimi nimeangalia sana, lakini mapenzi yangu hasa yapo kwa Zainab, Zainab binti Jahsh. Basi Mtume akatoka, tunaambiwa na ulama ul-Kibria, aliyetueleza hadithi hii anatueleza Abdullah ibn Abbas, anasema akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam hatta wasala ila babi Abdullah ibn Jahsh, mpaka akafika katika mlango wa Abdullah ibn Jahsh, fataraqa albab, akapiga hodi Rasulullah. Thumma kharaja Abdullah ibn Jahsh, akisha akatoka Abdullah ibn Jahsh akhu Zainab, kakake Zainab. Alipotoka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anamuona Abdullah, akamkaribisha ndani. Naam, karibu.
Ma ji'ta bina ya Rasulullah, kitu gani kimekuleta hapa Mtume kwetu sisi? Kitu gani kimekuleta? Mtume akamwambia, ji'tu li akhtuba ukhtak, nimekuja hapa nataka kumposa dadako. Akafurahi Abdullah ibn Jahsh akasema, ya naama, neema iliyokuwa kubwa hii, subiri nimwite mwenyewe Zainab. Zainab akaitwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zainab akamwambia Mtume, ma ji'ta bina ya Rasulullah, kimekuleta nini kwetu Mtume? Mtume akasema, ji'tu ilaiki liakhtubaki, nimekuja kwako kukuposa. Akasema, ni'ma almaji'u jaa, basi ujio uliokuwa mzuri kuja kwako kuniposa mimi. Naama, wanawake wengi wa Madina wanatamani kuolewa na wewe, lakini bado ulitoa fursa, kwa sababu kila unayemuoa Muhammad, Mwenyezi Mungu amekupangia mwanamke wewe uende ukamuoe. Ilikuwa wanawake wanakuja kwa Mtume wanamwambia Rasulullah, zawijni, Mtume Allah, nioe mimi, nioe mimi. Mtume anamtizama, alafu anawaelekea masahaba zake. Akiangalia masahaba zake, mmoja anasema, ya Rasulullah, zawijniha, niozeshe mimi huyo. Mtume anamuuliza, hal hafidhta shay'an min alquran, umehifadhi kitu wewe katika Quran? Yaqulu na'am, ndio nimehifadhi. Aba zawajtuka, nimekuozesha yeye, zawajtukaha, nimekuozesha yeye wewe, bima hafidhta min alquran, kwa kile ulichokihifadhi katika Quran. Anaolewa mwanamke kwa Qurani tu. Kwa hiyo walikuwa wanakuja wanawake kumtaka Rasulullah. Kuna wanawake wengine walipokuja kumtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, la uzawiju illa li amri llah, mimi sioi mpaka kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Msione tu naoa, amri ya Mwenyezi Mungu ananiambia muoe fulani, muoe fulani, inakuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu. Basi yule mwanamke akamwambia, hutaki tu Mtume kunioa mimi. Si kama sitaki, anataka, lakini amri ya Allah jalla fi ula. Ndio zikateremka aya ambazo zimemshtaki. Kuna baadhi ya ulama wamezitaja, lakini sisi hizo aya tutazisoma katika mnasaba mwingine kutokamana na mapokezi mengi ya ulama wamezungumzia hapo. Akamwambia, sitaki mimi kukuoa Zainab, nataka wewe akuoe Zaidi, kijana wangu Zaid ibni. Aktubuki li Zaid ibni, na kuposa wewe kwa ajili ya mtoto wangu Zaid. Zainab akashtuka, he, Zaidi abdan rajulan abdan, yule mtu mtumwa aliyepigwa bei, nikaolewe na yule? Ma ana bifaili, mimi simtaki yule, mimi simtaki kabisa. Akaambia, humtaki? Ndio. Kwa nini humtaki? Bal usika ant, bal usika bitazawuji, yani olewa na wewe, fankihi, olewa naye nakupa wasia mwanangu. Wakati huo mwanaye akamwambia, awaamiru nafsi ya Rasulullah, nimeilazimisha nafsi yangu, sitaki kuolewa na mtu aliyekuwa mtumwa. Unajua wanawake nao wanakuwa na sitaki kuolewa na shekhe, sitaki kuolewa na shekhe, mambo kila kitu amri amri. Nataka kuolewa na mtu wa kawaida kabisa. Wengine wanaambia sitaki kuolewa na mtu wa kawaida, nataka kuolewa na shekhe. Hizi ni types wenyewe wanachagua. Na ikashaika la kwake katika nafsi yake sitaki kuolewa na mtumwa, niolewe na mtu aliyekuwa muungwana katika watu. Lakini Mtume anamwambia, nakupa wasia, olewa naye. Sema hapana. Wanazungumza pale, Allah akateremsha Qur'ani akamwambia mtume wake, wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman yasi Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Mtume baada ya kukaa vizuri anasema Bibi Zainab, tulimwona Mtume kabadilika kwa muda mchache, alafu akakaa vizuri akaanza kunsomea aya za Qur'an. Bibi Zainab anasema, wama kana limuminin, si muumini yoyote mwanamme, wala mu'minatin, wala muumini wa kike, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, Mwenyezi Mungu na mtume wake wameshahukumu jambo, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihi, mtu aseme nina hiari, nikitaka nitafanya, nisipotaka basi tu, hakuna excuse hiyo. Limetoka jambo la amri, sharti kwako ulifuate jambo hilo. La hiari unalijua, lakini la amri lifuate, na tena limetoka kwa Allah na mtume wake. Lakini ateke asi baada ya kuwa tushatoa amri, Huyu mtu kapotea upotevu uliokuwa bayana. Hata kama ni Muislamu atakuwa tena si Muislamu tena. Bibi Zainab akashtuka akasema, acha nikubali. Akamuuliza, ya Rasulullah, haridhaitahu, kwani wewe umemridhia Zaid awe ndo mume wangu? Mtume akamwambia, na laqad radhitu, mimi nimeridhika, ndio maana nikaja nikakuposa. Akamwambia basi nitaingia katika ndoa yake. Lakini tambua, Bibi Zainab anakwenda kuolewa na mwanamme hajamtaka, hajampenda. Anaingiza maisha yake kwa mtu ambaye hajampenda. Na Zaid ibn Haritha tayari alishatambua Zainab hana mapenzi na mimi, namuoa tu kwa kuwa amri ishakuja, ni muoe yeye, basi nitaingia tu kwenye ndoa. Ndio maana Mwarabu alikuwa anasema la tadkhul hayat man la yahtajik wala tafrid nafsaka ala man yarfadu an tarhala mutaalliman shamikhan khairan min an tabqi mustamti'an dalilan. Usiingize maisha yako kwa mtu ambaye hakuhitaji. Usiingize maisha yako kwa mtu asikuhitaji. Ushajua huyu hana uhitaji, wewe unayalazimisha maisha yako kuingia. Na wala usilazimishe nafsi yako kubakia na mtu anayekutimua, mtu anayekufukuza, mtu anayekufanyia vitimbi, anakutoa katika kila njia za kukutoa, lakini bado umebakia. Utavumilia, utavumilia mpaka lini? An tarhala mutaalliman shamikhan khairan min an tabqi mustamti'an dalilan. Kuondoka kwake huyo unayempenda una maumivu makali ni bora zaidi kuliko kubakia kwake unafikiri ndio furaha yako, kumbe anakudhalilisha. Sasa haya mambo yapo katika jamii, watu wanafanya, na yapo mengine katika majumba. Mwanamke kaishi na mume wake kwa muda aliyoishi, lakini sasa akapata ushawishi huko nje, ikabidi sasa aone hana haja ya kubaki na mume wake, anamfanyia kila vitimbi ili aachwe yule mwanamke. Kwa nini tuachane? Kwa nini tufanye hivyo? Tunawajua watu fulani, mpaka watu wengine wanaleta kesi zao kwa mashekhe, tunasikia zile kesi namna zinavyohukumiwa kwa ukubwa wake. Kwenye nyumba kuna mambo huko. Wakati mwingine nyote mmeingia kwa lengo moja, lakini baadaye mmoja akabadilisha lengo, akaona hana haja tena kubaki na wewe. Sasa ndipo pale mtu anapofanyiwa vitimbi, ndio pale watu wanatoka. Kuna mwanamme kajidunga sindano ya ukimwi ya mke wake, ya mwanamke wake. Mwanamke wake ana ukimwi kwa kuwa ana mapenzi yale mapenzi yanaitwa shaghafa, yale mapenzi kupindukia, tena huoni husikii. Akaenda akachukua damu ya yule mwanamke wake akajitoga nayo yeye, ili amdhihirishie kwamba mimi na wewe kwako nina mapenzi makubwa, kama wewe una ukimwi na mimi pia ninao. Alafu siku ya pili anaachwa. Ndio ukisikia watu wamejitundika huko, kuna sababu nyingi. Watu wamejiua huko, kuna mambo mengi. Kuna mtu katafuta kitanzi asikipate, kaenda kwenye kenopi yake akaamua kujizonga pale, kakata roho. Sababu kaandika kikaratasi chini pale, nilikuwa na mpenzi wangu nampenda, ameamua kuniacha, kamfuata mtu fulani. He, kwani mwanamke mmoja? Lakini kumbe moyo una kawaida ya kuchagua. Alqalbu laysa lahu sayyidun. Moyo hauna bwana, hauna bwana. Uwe vipi wewe? Moyo hauna bwana. Haiwi Mtume aliumia siku alipokuja kusikia taarifa mbovu kutoka kwa wanafiki, ati Bibi Aisha alipata nafasi ya kutumia muda wake na mtu mmoja nje katika masahaba wake. Maneno machafu Mtume alimwambia Aisha, rudi nyumbani. Ameumia nafsi yake. Kwa hiyo moyo hauna bwana, haumtaki mimi bwana, sipendi tena. Abadan, wewe upendi tena, umekufa moyo. Kila mtu ana moyo, ana wakati wa kupenda. Sasa Zainab anaingia katika ndoa, mwanamme hajampenda wala hamtaki. Kwa hiyo anaingia kwa sababu ya amri ya Allah jalla fi'ala na mtume wake, kaingia. Lakini sasa katika maisha ya Zaid ibn Haritha na Zainab binti Jahsh, Mungu kawapa neema, wamepata mtoto anaitwa Usama ibn Zaid, lakini kulikuwa hakuna amani hata kidogo. Na maisha ya ndoa ni amani, maisha ya ndoa ni furaha. Ndio maana kuingia pale, ndio maana Qur'ani ilikuwa inasema ya kwamba hao wanawake tumewafanya kwenu kuwa ni rahma, utulivu kwenu, rahma na mawadda. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Jambo la mwanzo, mtulie kwao.
Wajaala bainakum, na tukajalia kwenu mawaddatan wa rahma, mapenzi na kuhurumiana. Ndio hayo tunayotaka katika ndoa, ndio mambo hayo yanopendeza nyumba kwa namna vyovyote vile, lakini hayo ndio mambo yanayotakiwa. Ndio maana mama Bibi Hawa alipoumbwa, Adam alimuuliza man anti, wewe nani? Akasema ana almar'a, mimi ni mwanamke. Alafu akamuuliza walima khulikti, umeumbwa kwa lipi? Akamwambia litaskuna ilayya, ili wewe mwanamume upate utulivu kwangu. Kwa hiyo kama una maisha au una mke ambaye hupati utulivu kwako, liko wapi lengo hapo? Kwa sababu ndoa utulie. Zaidi hakupata utulivu kwa Bibi Zainab hata dakika moja. Kila siku vita, kila siku matusi, kila unajua yule mwanamke alikuwa anajitukuza mbele yake, analeta kesi kwa Mtume kila siku. Zaid ibn Harith, ya Rasulullah, inna Zainaba, hakika ya Zainab qad zada kibriha, kibri chake kimezidi kweli kweli. Wayuadhimu wayusharifunani, anasema thumma yusharifunaha, akisha anajitukuza mwenyewe, yusharifu binafsiha, yani anajitukuza. Sisi ni wanawake huru, wewe kama nani bana? Wewe mtu mtumwa, umepata bahati ya kunioa mimi kadha kadha. Wako wanaume wengine wanapata matatizo kama hayo kwenye nyumba, kakirana kidogo tu na mke wake, kashaambiwa stori zilizopita. Unajua mwanamke anakuwa sawa, kashaambiwa stori za maisha kabla ya kuolewa kwake. Mimi kulikuwa kuna tajiri fulani alikuwa ananitaka, sijamkubalia, nimetaka weka nchocho na nifanyie haya. Ya nini hayo? Sasa huyo tajiri kama ingekuwa nakutaka sasa ingekuja kuchukua zamani. Na wewe akikwambia hivyo mwambie kuna mwanamke mmoja mzuri sana yuko jirani yangu hapo, hajaolewa, nafikiri ananiita yule. Wallahi hakwambii tena hiyo. Hakwambii tena. Lakini wengine wanaogopa wake zao, wanaogopa ajabu. Kuna mtu anamwambia Sheikh, mimi bwana mke wangu ana matatizo sana, sina amani katika familia, siku furaha, siku moja furaha, wiki nzima inabakia yote vita, kelele, sijui hata nifanye nini. Sheikh akamwambia oa mke mwingine. Hilo ndo hapendi kulisikia kabisa. Mama Yesu, utaendelea kuteseka mpaka lini hivyo? Akamwambia Sheikh, basi bora niteseke kuliko kwenda kutafuta mwanamke mwingine, nitakuja kuuliwa mimi na huyo mtoto wa watu. Wanaogopa wake zao watu wengine. Mtu akiingia nyumbani kwake kwa tahadhari kabisa. Unajua wakati mwingine akikuona umeingia sura umekunja kunja, na yeye anakubadilikia pale pale. Lakini ukiona uso wako umekunjuka kunjuka. Kuna bwana mmoja anasema mimi mke wangu anaponiona sina pesa ananiona kama sijui nani, yani ananiona kwamba sina sifai. Unajua anasema wanawake wa siku hizi hawa. Kwa hiyo nikipata fedha huwa navaa shati langu lenye mfuko hapa, zile pesa naziacha ziwe zinachomoka chomoka hapa juu. Kwa hiyo nikiingia hivi akiziona karibu wangu anamvua shati, sio shati linavuliwa kwa mapenzi, zitolewe zile pesa ziwekwe mahala husika. Yapo hayo mambo katika familia tunakuta yanatokea. Allahu akbar. Ukikaa ukisikiliza baadhi ya mambo ya watu unakuwa unapata vitu vingi, unapata vitu vingi, unajifunza vitu vingi. Basi Zainab anajitukuza, sema yusharifu nafsiha, tusharifu nafsiha, anajitukuza mwenyewe na kila kati tuudhini bilisaniha. Zaid anamwambia Mtume, ananiudhi kwa maneno yake machafu anoniambia kwa sababu mengi kabisa. Mtume anamwambia amsika alaika zaujak wattaqillah, rudi nyumbani, kaa vizuri na mke wako, mche Mungu. Mtume alikuwa hana neno lingine alomwambia Zaid. Zaidi anakuja na maneno 100 yaliyomkera kutoka kwa Bibi Zainab, lakini Mtume anamwambia amsika alaika zaujaka wattaqillah, kwa sababu Allah alimwambia wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wallahu wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhshahu. Mtume kaambiwa na Mwenyezi Mungu, falamma qadha Zaidun minha wataran zawajnakaha, Zaidi yule mkewe yule anikuletea kesi zake, akimwacha tu Muhammad unamuoa wewe. Wakati Mtume kashatangaza kwa jamii ya kwamba Zaidi ni nani kwake? Ni mtoto. Sasa vipi baba atakwenda kumuoa mke au mtalaka wa mwanawe? Sitakuwa kituko katika mtaa. Sasa Mtume alikuwa akikaa vizuri na Zaidi, rudi kakae vizuri na mkeo, kakae vizuri na mke wako. Mtume Mwenyezi Mungu anamwambia tukhfi fi nafsik, Unaficha mambo yaliyo katika nafsi yako, mallahu mubdi, Mwenyezi Mungu atadhihirisha tu, yana muda mchache tu hayo. Subhanallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu, wattabi' ma yuha ilaika min rabbik, fuata wahi wetu. Hili jambo litatokea tu, Zaid atamwacha tu mke wake. Fuata wahi tunaokupa, utamuoa Zainab. Siku amekuja Zaidi anamwambia ya Rasulullah, qad talaqtuha, mimi nishamtwanga talaka zamani. Mtume he, sasa maneno ya washapata wanafiki na makafiri, washapata maneno ya kunichafua mimi. Zaidi akamweka mke wake Eda. Bibi Zainab alikuwa na nyumba yake mwenyewe, kwa hiyo Zaid alikuwa analelewa, ndio kabisa mapenzi yatakosa, maana alikuwa analelewa na mke wake. Usiombe kuwa una kitu cha mwanamke. Mwanamke alimwambia mume wake, anamwambia mume wangu, nimenunua gari, ile gari tutakuwa unatumia tumia. Haya, hamna tatizo. Kampakia jirani, wanakwenda zao, anamwambia umempakia mwanamke kwenye gari yangu, kwenye gari yangu unampakia mwanamke wewe. Sema jirani kaniomba lifti mpaka hapo barabarani tu. Usipakie watu, tutaonekanaje mtaani? Usipakie watu, au utatumia baskeli yako ile. Bora baskeli kuliko kitu chenye utumwa. Bora ukatumia ile baskeli kuliko kuishi na kitu cha utumwa kabisa. Subhanallah, haya ndio mambo yaliyokuwepo, ndio mambo yaliyokuwepo. Basi Bibi Zainab nyumba ilikuwa na kwake, kwa hiyo akakaa eda katika nyumba yake akamaliza. Baada ya eda, Mtume anamwambia Zaid, kumaliza eda anamwambia Zaid, Zaid, idhhab ila Zainaba, nenda kwa Zainab, faqul laha, kamwambia kwamba anna Muhammad yadhkuruk, Muhammad anakutaja. Yani Zaidi yeye ndo amekuwa mpeleka posa sasa. Kumbuka ya kwamba yule ni mkewe, kamwacha. Mtume anamwambia nenda kwa Zaid, kwa Zainab. Wallahi kuna mambo mengine yana utume, lakini ingekuwa tu nyoyo zetu zaka mimi niende, nenda mwenyewe. Akatoka Zaid, haya, piga moyo konde anakwenda kwa Zainab. Unajua anampenda sana Zainab, ndio mkewe ambaye alimchagua akamtaja mbele ya Mtume. Anapiga hodi, anatoka Zainab, mimi na wewe si tushamalizana, umekuja kufanya nini tena hapa? Zainab Zaid akimtizama mke, chombo, akageuka upande wa pili, hakumtizama. Yani tunaambiwa na ulama, fastadhharaha, akampa mgongo Bibi Zainab, yani Zaid akampa mgongo Bibi Zainab, alafu akamwambia huku kaelekea huku, Zainab yuko nyuma, inna rasulallahi yadhkuruki, Mtume anakutaja sana. Anasema Mtume anasema vipi? Mtume ameamrishwa na Mwenyezi Mungu akuoe wewe. Inahitaji moyo ulioshiba kweli kweli, moyo ulioshiba kweli kweli. Subhanallah. Ndio maana kuna mtu alimwacha mke wake, baada ya kumwacha mkewe, yule mke akaja akaolewa na ndugu wa yule aliyemwacha. Yani kamwacha mkewe mtu, yule mke akaja akaolewa na yule ndugu wa huyu bwana. Sisi kwa sababu hatuko kama alivyo Mtume na Zaid, sisi tunaweza tukaazimia tukasema jambo, wewe ndo sababu ya yule mke wangu kumwacha wewe. Hata kama umemwacha mwenyewe kwa hiari yako, utamwambia wewe ndo sababu ya yule mke wangu kumwacha. Yani nimeacha mimi, umeenda kumuoa wewe. Sio hivyo. Umemwacha watu wanasema ukisema unanitakia nini, wenzako wanasema watanipata lini. Anasema hivyo wenyewe. Basi Zainab akaambiwa na Zaidi kwamba Mtume anakutaja na ameozeshwa wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Bibi Zainab kaozeshwa kwa Allah, na hichi kitu kinamfarihisha. Anasema Bibi Zainab mwenyewe, katika wake za Mtume wote mimi ndio afdalu nisa, afdalu an-nisa, katika mke bora. Kwa sababu gani? Liannani zawajani Muhammadan min fawqi sab'i samawati tibaqa, mimi nimeozeshwa Mtume mbinguni huko, hakukuwa na wali wala nani, Allah mwenyewe kaniozesha mimi. Akarudi Zaid akamwambia Rasulullah, tayari nimeshamwambia. Siku ya pili anakuwa Mtume Bibi Zainab mke wake, na tena siku hiyo Mtume aliingia pasi na taarifa kwa Bibi Zainab, kaingia tu Mtume sallallahu kwa Bibi Zainab. Bibi Zainab akashtuka, kwa nini umeingia bila taarifa yangu? Akasema, nimeingia kwa sababu tayari wewe ni mke wangu, kwa hiyo sina haja ya kuomba ruhusa.
Tayari kashakuwa mkewe. Maneno yakatoka vile vile mtume alivyofikiria watu watasema, wewe Muhammad mtume gani? Ona sasa mke wa mtaliki wa mwanawe kamuoa yeye, ndio anapokufunzeni. Maneno yakawa mengi, lakini Allah akamwambia ya ayuha nabii, e Muhammad, la tutii lkafirina walmunafiqin, wacha kuwatii makafiri na wanafiq. Inna Allaha aliman hakima, Allah ana ilmu na ana hikma. Kayafanya hayo yote, kuna jambo Allah analitaka. Jambo gani? Ma jaala Allahu lirajulin fi qalbayn, ma jaala Allahu lirajulin min qalbayn fi jawfi. Kwanza Mwenyezi Mungu hakujalia mwanadamu kuwa na mioyo miwili, hakujalia. Wama jaala azwajakum allai tudahiruna minhunna ummahatikum, na wala hakuwafanya wale wake zenu ambao mnawafananiza na mama zenu kuwa ndio mama zenu kweli, abadan, hakuwafanya hicho. Hilo jambo hakulifanya Mwenyezi Mungu. Hilo limezungumzwa katika Suratul Mujadila. Na akasema tena Mwenyezi Mungu, wama jaala adiyaakum abnaakum, wala hakujalia hao watoto mnaowaita kwa majina yenu kuwa ndio watoto wenu hasa, wakati si watoto wenu. Dhalikum qaulukum biafwahikum, hayo ni maneno mliyosema kwa vifua vyenu. Wallahu yaqulu lhaq, Mwenyezi Mungu anasema kweli. Wa huwa yahdi sabil, na tena Allah anaongoza njia. Ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah. Kumbe mtume alifanya makosa kumuita Zaidu ibnu Muhammad. Alikuwa anapaswa mtume aliache jina lile lile, ilhali atamlea kama vile mtoto wake wa damu. Mwenyezi Mungu anamwambia waite kuanzia sasa au watoto wote kwa majina ya baba zao. Fa in lam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fi ddin, kama hamwajui baba zao ni ndugu zenu katika dini, au mawalikum, au ni watu mlioacha huru. Hiyo ni bora kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Zaid ibn Haritha likarudi jina lake Zaid ibn Haritha, likafutwa jina la Zaid ibn Muhammad, na nyoyo za Waislamu zikatulizana. Maana nyoyo za Waislamu zilikuwa zishaanza kupaparika paparika. Vipi tena mambo haya inakuwaje? Mtoto wake anamuoa mke. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa tanbih, waiteni watoto mnaowalia majina yao. Liondoshwe jina la Zaid ibn Muhammad, iwe ni jina la Zaid ibn Haritha kama ilivyo babake. Watukufu wa Islam, tumezungumza sana. Biidhnillahi taala tukutane tena katika wiki inayofuata. Nafikiri kutakuwa ibar mbalimbali, hikam mbalimbali tumejifunza katika haya. Ikiwa nimekosea Waislam, basi si katika uwezo wangu, yani ni katika udhaifu wangu mimi, na ikiwa nimepatia basi ni taufiki ya Allah jalla fi ula. Ikiwa nitakuwa nimewakwaza, mtanisame kwa kile ambacho nimewakwaza nacho. Namuomba Mwenyezi Mungu atusalihishie matatizo yetu, atutengenezee njia zetu, atusulihishie familia zetu, ajalie tuwe na mapenzi baina ya familia hizo.